Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Utaimairisha vipi biashara yako kwa kutumia mitandao ya kijamii na kuweza kutamba? Tunakufahamisha yote haya tukiangazia kwa kina kikao cha mitandao ya kijamii kilichoandaliwa Lagos, Nigeria. Baadaye gesi, dhahabu, madini ya uranium vyote vyapatikana barani. Lakini umuhimu wa rasilimali hizi kutoka bara Afrika kwa sekta ya madini ya kimataifa iko wapi? Tutapiga kambi tena katika sekta ya madini. Kisha vyakula vyepesi vaendelea kunoga barani Afrika. Tunakujuza mengi kuhusu app ya mtandao inavyobadili jinsi watu wanavyoagiza na kula vyakula hivi. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Hujambo na karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. So dakta, haya ni makala yanayopigia darubini taarifa za biashara kutoka barani Afrika na mataifa mengine. Mie ni Lynace Mwashighadi. Kutokana na ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii, makampuni mengi yamegeuka kutumia mitandao hii kwa matangazo yake ya bidhaa. Hii ina maana kuwa pato la sekta hii limekuwa kochokocho. Hii imetokana na ongezeko la watu wanaotumia simu za mkono na pia kupenya kwa matumizi ya intaneti. Kwa jumla, mapato kutokana na matangazo yalifikia dola bilioni 2.6 mwaka 2017 nchini Afrika Kusini. Mwaka huo huo, Umoja wa Mataifa ulisema kulikuwa na zaidi ya watu milioni 200 wanaotumia mtandao Afrika. Je, wananufaika na ukuaji huu ni nani? Hapa Afrika, Millard Ayo kutoka Tanzania ni miongoni mwa wale wanaochuma faida ya kuwa na wafuasi wengi mtandaoni. Zaidi ya watu milioni 1.6 wamejiunga na mtandao wake wa YouTube kufikia sasa. Hebu tusikie kutoka wataalamu wetu wa sekta mbalimbali Afrika almaarufu Mia Bora. Tumewauliza jinsi vyombo vya kidijitali vinakuza biashara zao.
Mitandao za kijamii zinanisaidia mimi kuhakikisha kwamba wale ambao wananisikiza tunazungumza na pia wananisaidia kujua habari inafanyika wapi, inatendeka wapi, kunipatia directions na kila kitu. Kwa hivyo mitandao ya kijamii imekuja kubadilisha jinsi sisi kama wanahabari tunapata habari kule nje.
Mitandao ya kijamii inasaidia biashara mbalimbali kukuza soko lao na pia kutafuta wateja waliopo duniani. Na hii ni kwa sababu ya utandawazi. Unaweza ukampata mteja wako popote alipo bila shida na kwa bajeti ndogo sana.
Imetusaidia kuwafikia wateja kwa bei nafuu. Ya pili ni kwamba tunaweza kuwafikia wateja wowote wenye umri wowote katika wakati wowote kwa sababu wote wanatumia social media. Asante.
Ni kwa sababu ya ushawishi huu mkubwa, washikadau wakaandaa kongamano kumradhi la mitandao ya kijamii huko Lagos, Nigeria. Nimezungumza na mwanahabari Waihiga Mwaura wa runinga ya Citizen kutoka nchini Kenya aliye huko Lagos, atueleze mbona watu walio na wafuasi kidogo wanaonekana kuwa na ushawishi mkubwa na kuchuma kuliko walio na wafuasi wengi. Tumsikize.
Unajua wazungu wanasema si kila kitu kikubwa ambaye ni kizuri, yani bigger is not always better. So tunaweza sema kwamba ile kitu tumejua tukiwa hapa ni kwamba kuna aina kategori mpya ya yani wanaitwa influencers ambaye wafuasi wao ni wachache, lakini maybe ni wafuasi wako na uzito ama ni wafuasi ambao wameshughulika na kitu moja in particular. Ukisema upande wa maybe kitu kama magari hivi ama vitu kadhalika kadhalika. So au siku hizi wanalipwa pesa mingi sana kwa sababu matokeo yao ni mzuri, engagement yao ni mzuri pia. So hii kategori mpya ya watu wanaitwa micro influencers, sijui unasema vipi kwa Kiswahili, ndio wanatawala siku hizi. Na tukiangalia hata Kenya, micro influencers ni watu ambao wanajulikana sana kushinda wale wako na wafuasi wengi zaidi.
Nafasi zipo, lakini vijana waingie vipi katika swala zima la kuwa mshawishi katika mitandao ya kijamii ili waweze kuchuma?
Vijana wanafaa kuangalia mitandao za kijamii zao kama biashara. Kwanza lazima wahakikishe kwamba zile vitu wanaandika hapo ni vitu ambao Siku za ujao hawataangalia waseme hizi vitu nilikuwa naandika ni vitu mbaya. Lazima wakuwe responsible wakiwa kwa hizo platforms. Hiyo ndio jambo la kwanza tumesikia tukiwa hapa. Lakini la pili pia ni kwamba lazima watu wajiulize, baada ya kuandika tu vile nimekula ama mahali nimelala kwa hizo mitandao za jamii, ni nini ninaweza fanya kupata pesa kidogo? Siku hizi tunaona kwa upande wa siasa vijana wanatumia hizo mitandao kujiuza sera zao, vitu kama hizo. Wengine wanaweka hata tu biashara tudogo, maybe wanauza nguo, wanauza viatu, vitu kama hizo. Kila kijana anafaa kujiangalia, ajiulize ni nini naweza uza, ni nini naweza fanya na hii mtandao yangu ndio nipate kitu kidogo. Na hapa tumepata mfano mingi za zile biashara watu wanafanya, na kweli nafikiria hakuna kijana anafaa kuketi nyumbani akisema hakuna kitu tunaweza fanya kupata pesa. Waende kwa Google waangalie zile vitu vijana wengine wanafanya na pia wao wajaribu.
Sasa wafanyabiashara wanaweza vipi jienua na mitandao ya kijamii ili kuimarisha biashara zao?
Ya kwanza lazima wahakikishe kwamba wateja wao wanaweza pata majibu kwa haraka kwa hizo mitandao, yani customer service kuwe mzuri sana. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, lazima waanze kufikiria vitu tofauti kushinda zile wamekuwa wakifanya, yani wafikirie out of the box. Marketing strategy yao, vile wanajiweka kwa hizo mitandao, lazima wafikirie njia mpya ndio wauze zaidi na pia wajulikane kwa hizo mitandao, kwa sababu siku hizi competition imekuwa kwa hali ya juu sana.
Naam, kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Kampuni ya kuagiza teksi Little Cab imetangaza rasmi kwamba inapania kuanza huduma zake nchini Tanzania mwishoni mwa mwezi huu. Kampuni hiyo tayari imeanza kutoa huduma za kuagiza viti kwa wale wanaotumia uchukuzi wa umma mjini Nairobi na viunga vyake. Nchi za Equatorial Guinea na Cameroon wamekubaliana kujenga kivukio juu ya mto Ntem kitakachounganisha mataifa hayo mawili. Ujenzi wa daraja hilo utatazamiwa kuanza mwezi Machi mwakani katika hatua inayolenga kuunganisha mji wa Campo nchini Cameroon kuelekea katika mji mkuu wa kibiashara wa Equatorial Guinea. Hatimaye bunge la Uhabeshi limepitisha sheria kali inayonuia kudhibiti utumizi wa tumbako nchini humo. Sheria hiyo iliyopitishwa wiki hii imepiga marufuku matangazo ya kibiashara kupitia vyombo vya habari na pia kutakiwa kutengwa kwa kumbi za kuvuta sigara katika sehemu za umma na kazini. Sheria hiyo pia imepiga marufuku uuzaji wa sigara na shisha kwa barobaro wasiozidi umri wa miaka 21. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye. Wewe ni kati ya wale wanaoshabikia vyakula vyepesi. Tunakupa mtazamo wa app wa mtandao wa kuagiza vyakula na kuwasilisha vyakula hivi. Tukisonga mbele, tunaendelea kutupia macho kwa ukaribu mkutano wa Indaba kuhusu madini unaoendelea Afrika Kusini. Sasa pembezoni mwa mkutano huu matukio mengi yanaendelea kunakiliwa. Mfano, Rwanda imetia saini mkataba wa dola milioni 400 kutengeneza na kusambaza gesi ya mitani kwenda eneo la mto Kivu. Tayari Rwanda ina makampuni mawili ambayo huchimba gesi kutoka mto Kivu kwa ajili ya kusaidia uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi za kupata fedha. Sasa fikiria hili, Botswana huzalisha takriban asilimia 35 ya midani hiyo. Sasa kando na almasi, Botswana huzalisha, sasa hii ndio asilimia, huzalisha asilimia 35 ya madini ya almasi. Sasa kando na hayo huzalisha dhahabu ya shaba, nikaili na magadi soda. Sasa tukitoka hapo tuelekee nchi ya Namibia ambapo inazalisha nusu ya madini ya uranium ya bara nzima. Sasa Msumbiji ndio tukitoka hapo, hiyo ni uranium ya kutoka Namibia. Alafu Msumbiji inazalisha asilimia 32 ya madini yote barani Afrika. Sasa tukitoka hapo tuelekee Afrika ya Kusini ambapo mkutano huo unafanyika, ndio mzalishaji mkubwa wa kromita, manganese na platinum. Sasa hii ndiyo Afrika Kusini. Tukiachana ama tukisalia katika suala hilo lile kwamba Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akitoa hotuba yake katika kongamano la madini la Indaba Jijini Cape Town. Amekashifu mizozo kati ya makampuni ya madini na serikali husika na kuwaomba viongozi kuangazia faida ya sekta hiyo katika ustawi wa kiuchumi. Tumsikize.
This Indaba offers us a valuable opportunity to do a number of things, but more importantly, to engage with investors from across the globe, seeking opportunities for new and further investment in the mining industry on our continent.
Hii Indaba inatupa nafasi nzuri ya kufanya mambo mengi, lakini la muhimu ni kujadiliana na wawekezaji kote ulimwenguni tukitafuta nafasi mpya za kuendeleza uwekezaji katika sekta ya madini katika bara letu. Kama serikali, tunaichukulia sekta ya madini kama kigezo cha ustawi wetu siku zijazo, tukiwa na nafasi kubwa za kusaka machimbo mapya na kuzidisha uzalishaji wa madini na manufaa yake kwa umma.
The days and era of conflict between
Nyakati za mizozo baina ya serikali na makampuni ya madini zimeisha, ziko nyuma yetu sasa. Huu ni wakati ambao tunahitaji umoja, ushirikiano na kufanya kazi pamoja. Aidha, tunafanya kazi na wenzetu kote ili kuendeleza ushirika wa kibiashara.
now the African
Muungano wa Mataifa ya Afrika AU umetia saini mkataba wa soko huru miongoni mwa mataifa wanachama. Hii ni nafasi nzuri na kubwa sana. Inatupa soko la zaidi ya watu bilioni 1. Makampuni mengi yatafaidi na hata mengine kuzaliwa kutokana na uwepo wa soko hili. Makampuni yataweza kuuza bidhaa na kutoa huduma zao kwa umma.
Tuangazie vyakula ambapo kampuni ya Jumia imeanzisha huduma kwa wateja wake kuagiza vyakula kupitia mtandao. Tazama jinsi inavyofanya kazi.
Ni saa 7 mchana Nairobi, na vijana wanajumuika kupiga gumzo na kuona mandhari ya mji. Mmoja wao ameamua kuagiza chakula kupitia mtandao na anafungua programu ya Jumia kwenye simu. Katika upande mwingine, agizo hilo linapokelewa na wakala ambaye analitathmini.
Allow me to verify your address.
Yeah, sixth floor, Kaka House.
Kisha anasajili taarifa hiyo na kupiga simu kwenye mgahawa moja kwa moja. Katika muda wa miaka 2 hivi, biashara ya kuagizia chakula mtandaoni imeongezeka kutokana na kuwepo kwa programu ya M-Pesa ambayo inatoa huduma ya malipo kupitia simu. Hali hii imeleta mabadiliko katika uchumi wa nchi.
We've seen quite an exponential.
Tumeona ukuaji wa kiasi kikubwa kwa sababu wateja wengi wana uwezo wa kuingia mtandaoni, na hii imesaidia sana kukua kwa huduma nyingine za mtandao katika muda wa miaka 2 au 3 hivi Kenya.
Ni takriban dakika 20 tangu agizo la chakula kufanywa. Sasa tuone limefikia wapi. Dereva wa pikipiki yuko barabarani. Aina hii ya usafirishaji inasaidia kupambana na msongamano wa magari. Baada ya muda, anawasili katika mgahawa ambapo wafanyikazi wanakamilisha kuandaa chakula, kisha wanampa.
So things like when mobile money
Tumewekeza katika kutoa mafunzo. Kwa hiyo wakati programu yetu inakumbwa na hitilafu au kuna mvua, tuna mipango mbadala ili kuwahudumia wateja wetu.
can't deliver, so we manage their.
Mwisho wa Mitikasi, mie Lynace Mwashighadi, kesho.